Mambo yamezidi kupamba moto. Ebana, Mange Kimambi amezidi kuwa kikwazo na amefichua mambo mengi sana kwenye penzi la Mama Dangote pamoja na Anko Shamte. Najua unafahamu kwamba watu hao wawili wako kwenye ndoa, ni watu wazima fulani hivi ambao wameamua kuingia kwenye ndoa wakiwa na umri ambao kila mmoja kitu hiko kinamshangaza. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu, kuna update ambayo imeweza kutufikia hapa kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu watu hao wawili walikuwa kwenye ugomvi mzito sana kutokana na jina tu, yani Tanzania Sweetheart. Unakumbuka kipindi cha nyuma Wema Sepetu alikuwa anatumia jina hili hapo, kipindi kile na kick sana, alikuwa anatumia kama TZ Sweetheart na alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie na hata katika harakati zake, na alikuwa anapata mashavu tofauti tofauti. Lakini pia Hamisa Mobetto naye alikuja kuibuka baadaye na kuanza kutumia jina hili hapo, yani TZ Sweetheart. Sasa wawili hawa wameamua kuziweka tofauti zao pembeni na sasa hivi tunaweza tukasema kabisa wako peace na mambo mengine yanaendelea. Hii inatokana na baada ya Wema Sepetu kuweza kukubali kuvalishwa na Hamisa Mobetto. Wema Sepetu ana duka lake la nguo la watoto, lakini pia Hamisa Mobetto ni stylish kama vile ambavyo mnakuwa mnamuona kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram akiposti na kueleza jinsi ambavyo anafanya. Ana duka la nguo la kike na anafanya vizuri sana kwenye masuala ya styling na vitu kama hizo. Sasa ameweza kumvalisha Wema Sepetu kwa mara ya kwanza, na hivyo ikaonyesha wazi kwamba watu hao wawili kwa sasa hivi wako peace na tofauti zao zimekuwa sasa sio tena kama zamani, kwa sababu ikiwa kama wangekuwa na tofauti, sidhani kama Wema Sepetu angekubali kwenda kuvaa kwenye duka la Hamisa Mobetto. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi watu wameamua kumove on na maisha na kuweka tofauti zao pembeni, na unafahamu wazi kabisa kwamba Wema Sepetu alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na hakufanikiwa kupata mtoto, lakini kwa Hamisa Mobetto ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu alipata mtoto na Diamond Platnumz. Na unakumbuka Wema Sepetu aliweza kusafiri na kwenda nje ya nchi ili kuweza kuangaikia kupata kizazi, na amesema kwamba kwa mujibu wa maelezo ya daktari ni kwamba atapata ujauzito muda wowote. Kwa hiyo ikiwa tutafahamu ni mtu gani ambaye yuko kwenye mahusiano, basi tutakuelezeni ili kujua kama kweli Wema Sepetu anaweza akapata ujauzito. Hii hapo ni story ambayo nimekusogezea, lakini back to the story ambayo imetufanya tukutane hapa ni story ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote ambao watu hao wawili wamekuwa wakimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana. Watu, kila mtu anazungumzia hii issue, kila mtu anaongea kile ambacho anakuwa anakiona. Lakini mwanadada Mange Kimambi ambaye ni mwanadada wa taifa huyu, waga hakai kimya kama ambavyo mara nyingi anakuwa anafanya, basi siku zote waga anazungumza kuhusiana na kile kitu ambacho anakuwa anakifahamu. Yeye waga hakai na siri, siri zote waga anazitoa na kuzimwaga nje. Sasa kama ulikuwa ukifahamu chochote ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na mahusiano haya, ndio hichi hapa ambacho nakuletea. Ni stories za town ambazo zinaendelea kutrend hapa town, East Africa na duniani kiujumla. Sasa Mange Kimambi ameweza kueleza mahusiano ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote, na amezungumza mambo mengi sana kuweza kusema kwamba huenda haya mahusiano yasiende popote, na ametoa maelezo ya kutosha kabisa ili watu wasiweze kuwa na maswali kwa nini ameweza kuzungumza hiki hapo kitu na kwa nini ameweza kusema hivyo. Sasa tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa na mahusiano na Wema Sepetu, na mahusiano yao yalikuwa ni ya kimtandao. Kiukweli kila mmoja alikuwa anafahamu kile ambacho kinaendelea. Ulikuwa ukipita tu Instagram lazima ukutane na stori za Diamond, kwenye magazeti lazima ukutane na stori za Diamond na Wema Sepetu, mara wamelala baa, mara wamefanya hivi, mara wamefanya hivi, na zikaenda sana. Lakini baadaye mahusiano hayo hayakufika popote. Ni Mange Kimambi ambaye anatupa hii story na kutuambia kwamba baada ya hayo mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuvunjika, Nini ambacho kilichangia kuvunjika ni pamoja na mtandao, yani mitandao ya kijamii ilisababisha kwa asilimia kubwa sana mahusiano yao yaweze kuvunjika. Sisi hatujui kama ni kweli, lakini kwa mujibu wa mwanadada huyu wa taifa Mange Kimambi ambaye ameweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na penzi la Mama Dangote pamoja na Anko Shamte. Sasa baadaye akaja tena akwenda mbali sana, akarudi pale pale kwa Diamond Platnumz na kuzungumzia penzi ambalo alikuwa nalo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, mwanadada huyu ambaye alikuwa kwenye deep love na Diamond Platnumz, na mpaka leo tunaona kwamba bado anamkubali sana, na watu wengi wanasema kwamba Zari kumsahau Diamond Platnumz inakuwa ngumu sana kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda kwa dhati, na unaweza ukaona zile movement ambazo alikuwa anazifanya Zari kwa ajili ya Diamond Platnumz. Unaona aliweza kuhamisha makazi na kuhamia Dar es Salaam na wakaweza kustay hapa, walikaa kwa muda mpaka wakapata watoto wawili. Kwa hiyo unaweza ukagundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia kuna maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana na watu ambao wanawafuatilia hawa watu, na wamejaribu kuuliza pia ikiwa ni kwa nini watoto wa Diamond Platnumz hawajawahi kuzaliwa hapa nchini Tanzania. Tukianzia kwa Zari. Zari watoto wake wote amewazalia nje ya nchi ya Tanzania. Sababu kubwa ni nini hatuwezi kufahamu, lakini tuyaache hayo, tuendelee na haya ambayo yana make headline kwa sasa. Sasa Mange Kimambi ameendelea na kusema kwamba kipindi hiko Zari yuko na Diamond Platnumz ilikuwa the same kama ambavyo alikuwa na Wema Sepetu, kwa sababu mapenzi yao yalikuwa pia kwenye mitandao ya kijamii, yani walichukua muda mrefu sana kuposti picha, matukio yao ambayo wanakuwa wanayafanya, kila kitu kilikuwa exposed, yani kila kitu kilikuwa kinasambaa na kila mtu alikuwa anajua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na penzi lao, na hata pale ambapo walitaka kuachana waliweza kuachana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady, ambapo yeye mwenyewe aliweza kuposti ua jekundu na kuweza kuandika caption ndefu sana ikionyesha wazi kwamba ameweza kuchoshwa na Diamond Platnumz. Unaona kitu gani ambacho Mange Kimambi anajaribu kukiongelea hapa, kwamba penzi ambalo alikuwa nalo Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz lilikuwa based on Instagram, na unaona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanalifuatilia, kwa sababu kila siku walikuwa wanaposti kila ambacho wanakifanya, wanachokula, wako wapi, bata lao, kila kitu. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ni msichana fulani hivi ambaye kila mmoja anamsifia, sio wa Kenya tu, hata wa TZ wanamsifia sana kwamba ni mwanadada ambaye ana tabia nzuri, anajielewa. Sasa Mange Kimambi akasema kwamba na kurudi kwenye mahusiano ya Anko Shamte pamoja na mwanamama huyu mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra, ambaye kwa sasa yuko kwenye penzi zito, ametekwa na Anko Shamte, kijana huyu ambaye kiukweli hatujui alitokea wapi. Sasa alitukumbusha tu kwamba Anko Shamte ana mtoto na ni kitu ambacho nishawahi kukuambia, na akasema kwamba baada ya wao hao kuonyesha kwamba wana cheti cha ndoa na wamefunga ndoa kabisa kisheria na mahusiano yao sasa ni official kabisa, ni mke na mume, akasema wamebadilika, na chanzo kikubwa ambacho kinaweza kikasababisha wao kuweza kuvunja penzi lao ni mitandao ya kijamii, kwa sababu unakumbuka kwamba watu hao wawili walikuwa hawaonekani sana kwenye mitandao ya kijamii na penzi lao lilikuwa linasemwa tu kwamba Mama Diamond yuko na Anko Shamte, mara hivi mara vile, na mwanadada huyu Mange Kimambi alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuposti na kusema kwamba Anko Shamte ana mtoto wa nje ya ndoa, yani tofauti na Mama Dangote tayari ana mwanamke mwingine, binti mwingine ambaye ameshampatia mtoto, na picha zikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mama Diamond kuweza kufanyiwa na mwanae birthday ambayo iliweza kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7, sasa mambo yamekuwa tofauti sana, kwa sababu kwa sasa hivi tunamuona amebadilisha mfumo wa maisha, na ni kitu ambacho hapa ndicho anachojaribu kukizungumza Mange Kimambi. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kwamba penzi la Mama Diamond Platnumz pamoja na Anko Shamte limehamia kwenye mitandao ya kijamii. Zimebaki ni photoshooting, video clip ambazo zinakuwa zinapostiwa kila wakati kwenye mtandao wa kijamii hususan Instagram. Nafikiri hata wewe kama ni mzoefu wa kutembelea huko unakuwa unaona kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kinasambaa, na kama unavyoiona video clip hii hapo wakionyeshana mahaba wakiwa ndani ya gari. Hatujui kama ni gari ambayo amezawadiwa na Diamond Platnumz au ni gari ya Anko Shamte, hatuwezi kujua, lakini ni jinsi gani ambavyo unaona kabisa wameamua kuweka miguu yao yote kupitia ukurasa wa Instagram kwamba wafanye kila kitu na watu waone kila kitu. Sio vibaya kwa watu ambao wanapendana kuonyeshana mahaba na kuwaonyesha watu kwamba wanapendana, lakini sehemu kama Instagram ni sehemu ambayo kila mmoja anaona na kila mmoja anatoa comment kutokana na kile ambacho anakuwa anakiona. Sasa Mange Kimambi amesema kwamba very soon tutaona mahusiano haya yakivunjika kwa sababu ana evidence za kutosha, na anasema kwamba huyu Anko Shamte sio mtulivu kabisa, na kwa sababu anaamini ana mwanamke nje ya ndoa na ana mtoto wa nje ya ndoa, hawezi kutulia na bibi kizee huyo, yani Mama Dangote.